Ally Mayay, hongera sana kwa nafasi hii uliopewa.
Asante sana, asante sana. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan na waziri anayesimamia tasnia ya michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ambaye ndio anahusika kwenye hili la uteuzi wa kukaimu nafasi hii ya ukurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo kwenye Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Kwa hiyo apart from that, kikubwa tunaomba ushirikiano kwa wadau wote, kwa sababu kwa namna ambavyo hata unaona Mheshimiwa Waziri hapa alivyokuwa anaongea katika leo hii wakati tunawasindikiza hawa mabinti zetu Serengeti Girls ambao wanakwenda kushiriki Under 17 FIFA World Cup, unaona kabisa namna ambavyo serikali ya awamu ya sita jinsi ambavyo iko serious katika masuala ya michezo. Sio kazi rahisi. Timu ya Serengeti Girls inakwenda kuweka kambi nchini Uingereza, itakuwa pale kwa muda wa wiki zaidi ya 2 na kutakuwa na mechi za kirafiki, na miongoni mwa mechi za kirafiki ambazo wanacheza na hao pia under 17 pia wa kike kule Uingereza, kuna mechi nimesikia wanacheza pia na Chelsea, na katika mechi hizo kutakuwa na maskauti ambao watakwenda kuangalia talents, ambapo kama wakivutiwa, upo uwezekano mkubwa hawa leo hii mabinti zetu wanaweza ikawa ndo channel tayari. Unasikia baada ya World Cup ile under 17 unakuta kapata timu Ufaransa, yuko Uturuki au yuko Marekani. Kwa hiyo kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha namna ambavyo serikali ilivyokuwa very serious. Kwa hiyo ni wanatasnia tu sisi ambao tupo kwenye tasnia ya michezo tumejipangaje kuweza kuitumikia tasnia hii na kuweza kufikia malengo ambayo serikali imeonyesha kwa dhati kwamba ina malengo ya kutaka kufika mbele ambako Watanzania ndio imekuwa matarajio yao.
Wanamichezo wengi wanatamani kufahamu ulizipokeaje taarifa hizi za uteuzi?
Of course kwa kweli ndio kama hivyo nilivyosema, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuna mtu anayejua kesho yake, na sikuwa najua chochote. Sikuwa najua chochote kwa sababu hata mimi pia nilipata taarifa hii kupitia simu ya kiganjani. Nilipigiwa simu na bahati nzuri sasa walionipigia simu ni kama hivi wadau wa habari, waandishi. Sasa unasemaje sijui nikamwambia hapana, mimi mbona sina taarifa hiyo. Ndio baadaye wakati naongea na simu naangalia kwenye mitandao nakuta taarifa hiyo, lakini baadaye all in all unamshukuru Mungu kwa sababu ni tasnia ambayo tumekuwa tunaihudumia kwa miaka zaidi ya 35 tangia unacheza mpaka baadaye na staafu, tupo kwenye coaching na pamoja na majukumu mengine, lakini bado tunaihudumia tasnia. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo bado vinaendelea kuthibitisha au kuonesha mchango ambao unaweza kutoa katika maendeleo ya michezo, kwa sababu duniani unajua hakuna mtu anajijua, bali watu ndio wanamjua. Hakuna mtu anaweza kusema I say mimi mkali sana. No. Watu ndio huwa wanasema huyu bwana ni mkali sana. Kwa hiyo baadaye yeye ndo anachukua maneno ya wale kwa sababu wao ndo wanamtafsiri. Kwa hiyo ukiona nimeteuliwa hivyo, maana yake ni kwamba wanaonifahamu Mheshimiwa Waziri na wasaidizi wake wakiwemo kina Dr. Abasi na wengine wanafahamu kile ambacho mimi naweza kudeliver, ndio sababu wakaniamini na kunipa nafasi hiyo ambayo nashukuru Mungu, lakini pia na kuwashukuru wao viongozi, lakini pia na kuwashukuru wadau wote wa michezo kwa sababu siku zote tumekuwa tukishirikiana katika maendeleo ya michezo.
Wadau wa michezo wengi baada ya kutoka kwa taarifa ile ya uteuzi walionyesha kuwa na furaha sana. Walitumia kurasa zao rasmi za mitandao ya kijamii, kila mmoja kuweza kukuelezea na kutoa pongezi zake. Kwako wewe ni faraja kiasi gani unapoona wanahabari wanakupongeza?
Kwa kweli inanipa faraja sana, inakupa faraja sana mtu yoyote yule. Ukiona kitu unazungumziwa in a very positive, maana yake ni kwamba wanaokujua, yani wewe mwenyewe hujijui, kama narudia tena, wanakujua kwamba unaweza kufanya hicho kitu, ndio sababu wanafarijia. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo pia vina motivate na vinatoa taswira ya imani ambayo watu wanakuwa nayo katika utekelezaji wa majukumu haya, kwa sababu nimeshakuwa katika utekelezaji wa majukumu haya katika nafasi mbalimbali kama hivyo nilivyokuwa nakwambia, tangia nacheza wananijua, katika nafasi ambazo nimekuwa katika uongozi wananijua. Kwa hiyo ukiona wanazungumza ni positive, maana yake ni kwamba kwa kweli ni jambo ambalo linahamasisha sana, na labda ni waahidi tu kwamba imani yao kwa kweli inanihamasisha sana mimi, na ninachoahidi kwamba nitaendelea kuwa vile vile. Kikubwa ni tushirikiane, kwa sababu ushirikiano is everything. Hakuna mtu ambaye huwa anafanikiwa akiwa peke yake. Watu huwa wanafanikiwa, kufanikiwa mkiwa pamoja ni rahisi kuliko ni kufanikiwa ukiwa peke yako.
Mheshimiwa Waziri, kuna maagizo hapa wameyatoa kwako.
Vipi umepokea na vipaumbele vyako utakwenda kuanza na vipi katika yale ambayo ameyazungumza?
Of course ni kweli umeona Mheshimiwa Waziri alivyokuwa anazungumza hapo, kwa kweli ni miongoni mwa vitu ambavyo vinathibitisha jinsi ambavyo serikali ina matarajio makubwa sana katika maendeleo ya michezo. Na bahati nzuri vitu vyote ukiangalia vipo katika mpango wa maendeleo. Kwa hiyo ni swala tu la usimamizi wa kutekeleza. Ukiangalia hata kwenye bajeti ya wizara vitu vyote ambavyo alikuwa amezungumza, kwa mfano uboreshaji wa miundombinu ya michezo, lakini pia usimamizi wa miundombinu ya michezo, lakini pia kuna swala la seriousness, kwa mfano kuwepo kwa mitaala maalum ya michezo mashuleni ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli tunatakiwa tuvisimamie, na unaona Mheshimiwa Waziri amesisitiza katika hilo, kwa sababu hiyo ni miongoni mwa hatua ambayo itaendelea kuonesha na kuongeza thamani ya michezo tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma, kwa sababu pengine michezo ilikuwa inachukuliwa labda michezo ni sehemu tu ya burudani au michezo kwa afya, lakini no, michezo ni sekta ambayo uchumi wake ni mkubwa kama ulivyokuwa uchumi mwingine, labda uchumi kwenye kilimo, uchumi kwenye mifugo, uchumi sijui labda kwenye sekta nyingine yoyote ile, sekta ya anga au sekta nyingine. Kwa hiyo kwa kauli ya waziri unaona kabisa kwamba serikali inaithamini michezo, na ndio sababu unaona katika maazimio kama hayo ya kuwepo kwa mitaala maalum ya michezo katika mashule, kwa maana ya wanafunzi waanze kufundishwa michezo kuanzia wakiwa primary, na ndio sababu unaona serikali imetenga zaidi ya shule 58 ambazo zitakuwa zipo kwa ajili ya kukuza maendeleo ya michezo. Kwa hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho kwa kweli kinathibitisha serikali ambavyo inawekeza katika michezo. Kwa hiyo ni swala tu la usimamizi ambalo sisi sasa ndio tunahusika kwenye usimamizi.
Nilisikia makofi mengi sana alipozungumza kuhusiana na kuboresha maisha ya wanamichezo. Mara kadhaa tunakuwa tunaona familia za wanamichezo, yaani unakuwa ukimuona yeye unamuona yuko vizuri, lakini ukiangalia familia yake kidogo unasikitika. Unahisi ni kwa nini watu walipiga makofi sana hapa, lakini wewe umechukuaje hii?
Hicho ni kitu cha msingi kweli kweli. Kwa kweli kuna wakati unafika hatua unatamani sijui urudishe umri nyuma, sijui rewind, yani ku rewind umri haiwezekani. Mimi kama ingekuwa inawezekana ku rewind umri, mimi ningeomba sasa hivi ni rewind ni angalau hata na 16, 17. Kwa sababu unajua kabisa kwamba hapa as far as you have talent, kikubwa ni how do you manage, nani atakumanage talent yako uweze kuitumia.
Kwa sababu gani?
Yaani ukitumia kipaji chako, possibility ya kupata manufaa ya kiuchumi ni kubwa, kwa sababu sasa hivi, sio sasa hivi, the most secured, yani the most secured employment is your talent. Yani ajira ya uhakika ya kijana yoyote ni kipaji chake kwa sasa hivi. Na ndio sababu unaona wenzetu vipaji wamevitengenezea program mbalimbali, anayejua kuimba anaendeleza kwenye kuimba, anayejua kuact labda actor anaendelea kwenye kuact, mwenye riadha, mwenye boxing. Kwa hiyo kipaji chake ndio kinamfanya apate uchumi wake ukue kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vimetia hamasa, na ndio hivyo unavyoona Mheshimiwa Waziri anazungumza, kwa sababu lazima, yani hiyo yenyewe inathibitisha kwamba mchezaji au mwanamichezo yoyote atumie kipaji chake kwa manufaa ya kiuchumi, ili by the time hata kama ana retire, let's say mwanasoka au nini whatever, ana retire, lakini tayari anakuwa na hana tena changamoto za kiuchumi kama ilivyokuwa zamani ambapo sisi tunacheza wakati ule. Lakini bahati mbaya ilikuwa kama sisi kwenye soka ilikuwa ni soka la ridhaa, kwa hiyo haikuwa soka la kulipwa kama ilivyo sasa hivi ambapo kuna mikataba, watu wanasaini mikataba, unaangalia ule mkataba, ile fedha anayolipwa kwa mwezi, basi, lakini unashika kichwa, lakini ndio hiyo, kila kitu kina wakati wake.
Ni kwa namna gani Serengeti Girls wametuheshimisha taifa la Tanzania, lakini pia wanapaswa kufanya nini kuhakikisha wanakwenda kufanya vizuri katika mashindano haya ya kombe la dunia?
Kwa kweli Serengeti Girls wametuheshimisha sana, wametuheshimisha sana, na ilishazungumzwa huko nyuma kwamba katika soka la wanawake kuna possibility kubwa ya kufika mbali kutokana na talent ambazo zilishaonekana kabla hata ligi special ya wanawake kuanzishwa Tanzania bara. Unajua timu ya wanawake ya taifa ilikuwepo kabla hata ligi kuanza kuchezwa miaka minne mitano iliyopita. Kulikuwa na soka na tulikuwa tuna walikuwa na perform hata katika michuano hii hapa tukialikwa CECAFA au wakati ule wanaalikwa kwenda COSAFA kule South Africa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vilionekana kuwa na yani uwezo mkubwa sana. Yani katika soka la wanawake ni moja kati ya maeneo ambayo yamethibitika kuwa na uwezo mkubwa, na ndio sababu unaona katika timu wawakilishi wa under 17 watatu wamekwenda tuko Tanzania. Unajua Morocco nao wanashiriki nao pia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo na sisi kwa mara ya kwanza. Nigeria ndio wazoefu of course, katika mataifa matatu katika mataifa 54 ya Afrika tunakwenda Morocco, Nigeria pamoja na sisi. Kwa hiyo sisi ndio kwa mara ya kwanza, lakini pia hata na Morocco nao pia ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha thamani halisi ya Serengeti Girls ambayo wameipa taifa letu kulitangaza, lakini pia hata kwa manufaa ya kiuchumi kwa wao. Lakini pia lazima tuwashukuru kwa kweli bima ambayo NIC ambayo wameweka kwa kweli ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vinahamasisha sana kwa maana ya wachezaji, na hata hiyo bonus ambayo wameambiwa watapewa kama watafika hatua finali wana milioni 100, watafika kwenye hatua ya nusu finali milioni 80, watakuwa kwenye hatua ya robo finali milioni 40. Kwa kweli ni miongoni mwa vitu ambavyo vinahamasisha sana na inaonyesha thamani halisi ya mchango ambao Serengeti Girls wameutoa kwa nchi.
Labda sasa wafanye nini ili kuhakikisha wanafanya vizuri zaidi katika mashindano haya ya kombe la dunia?
Kikubwa ni kama hivi alivyozungumza rais wa TFF. Unajua uzuri under 17 huwa hakuna mtu mwenye experience. Ndio uzuri wa under 17. Kwenye senior team unaweza kukutana na wachezaji ambao huyu hii anashiriki World Cup ya 4. Huyu sijui, lakini uzuri wa under 17 huwa wakishashiriki ile, ina maana next season tayari atakuwa 20 21. Kwa hiyo uzuri wa under 17 huwa hakuna wachezaji wenye experience. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho wanatakiwa kukitambua. Kwa hiyo hata wakienda wasijione kwamba ni inferior, kwa sababu wote wale ni wageni. Under 17 wote huwa ni wanakuwa wageni, hata kama walikuwa wameshiriki, labda walishiriki under 15, walishiriki under 13, ambayo ni mashindano bado ya ni play to enjoy, sio play to compete. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Serengeti Girls wanatakiwa wakiingia na psychological wakiwa wamejipanga hivyo, possibility ya kuweza kupata matokeo chanya ni rahisi kweli kweli, kwa sababu wote wanaoshiriki mashindano hayo ya FIFA World Cup ya Women Under 17 wote ni wageni.
Neno lako kwa wanamichezo ambao wameonyesha kuwa na imani kubwa sana na wewe.
Kikubwa mimi nawaomba ushirikiano, niwaambie tu wanamichezo wenzangu tuendelee kushirikiana kwa sababu michezo hii ni tasnia ambayo tumekuwa tukihudumia na Mungu akijalia tutaendelea kuihudumia. Kwa hiyo kikubwa tushirikiane, kwa sababu uwezekano wa kuyafikia malengo yetu tayari, yani taswira imeanza kuonekana kutokana na serikali vile ambavyo imeonesha kwamba iko tayari. Kwa hiyo ni swala tu la sisi wadau wa michezo tumejipangaje kufikia yale malengo ya serikali.
Vipi kuhusiana na vile vyuo vingine ambavyo tunakufahamu Ally Mayay, vitaendelea au?
Sasa kwa kweli kwenye uchambuzi nikipata nafasi nitakuwa nachambua, nikipata nafasi lakini nikipata nafasi nitakuwa nachambua kwa sababu ni kitu ambacho pia kinatoa mchango katika maendeleo, especially maendeleo ya soka. Bila kufanya analysis kocha huwa hawajijui. Unajua makocha huwa wanatumia sana zile analysis ambazo zinaonyesha strength na weakness. Kwa hiyo katika eneo hilo nafikiri nitakapopata nafasi nitakuwa nachambua, nitakapopata nafasi.
Nitakukumbuka sana.
Asante sana, hata mimi pia nitamisi.
Shukrani sana.
Yeah, asante.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.